Wapo wasanii ambao wanajaribugi kurudi wakubwa tu na wana misingi hiyo imara kabisa ya muziki, lakini kila wanapojaribu kurudi kwenye game wanagonga mwamba, wanaondoka.
Wanagongwa.
Wengine wakafika mbali zaidi na kuanza kusema sasa wanarogwa. Hizi imani potofu hizi kwenye soka na kwenye muziki ambao wewe ndo uko umejikita, kwanza zipo, alafu pili wewe kama msanii ulizishai kukukuta na ulidili nazo vipi?
Bwana, kitu cha kwanza nakwambia na mimi naongeaga kila siku. Mziki, mpira sio kanisa, sio msikiti.
Mm.
Sijui unaelewa?
Mm.
Mziki, mpira sio kanisa wala sio msikiti baba.
Mm. Mm. Mm.
Yaani amini tu. Yaani kule inakuwa ukiona mwenzako iko hivi na wewe unataka kuwa hivi.
Mm.
Kuna watu wenye wana ile imani ya ushirikina na wanafanya kweli ushirikina.
Mm.
Kwa sababu hata Mungu tukikumbuka Bwana Yesu alisema ile mpe Kaisari ya kwake na ule mwachie ya kwake.
Mm. Ya kwake.
So ni kutokana na imani yako wewe mwenyewe tu.
Okay.
Mimi kama Jimmy Manzaka naweza nikasema bana mimi kabla kuingia stejini nina sala langu la kuomba Mungu.
Mm. Lako.
Na kweli nikipata kwenye stage Mungu ananisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwingine yule anajua anaona huyu Mungu mwenyewe bwana simuonagi.
Mm.
Na kila siku mimi namsikiaga tu yupo. Kwani atanisaidia nini? Mimi nasikia mama fulani yuko Mbagala Gongo la Mboto.
Mm. Mm. Iko vizuri.
Yuko vizuri.
Yeah.
Anaenda kule, huyo mama atampatia ile, sijui jamaa atampatia ile. Lakini anakuja anamdanganya.
Mm.
Atamuuliza pale kuna pale vile unaona nani mwana nyota. Atakutajia mtu fulani tu. Angalia si watu wa Mungu wanakufaka kwenye vitu vya juu.
Mm.
Ule pale anaweza kuja tena system, anakamata wale wenzake wote pale, anawaziba nyota tu. Yeye wewe uko naimba, wewe uko naimba. Lakini ule anakaa pembeni yako tu aimbe, yeye anatikisa tu hivi. Yeye yuko tu hivi, lakini unaona mtu anasimama kule anakuja kutunza, unafikiri anakuja kutunza wewe, lakini anaenda kutunzwa. Unajua vipi? Mbona jamaa hata voko apige, yuko tu pale. Kisha mwenzako mwenyewe anakuja tu huya. Yaani yule jamaa kama uko naimba usimkubalia pande kwenye stage. Ule ana upepo wake ule. Kumbe jamaa yeye aisha kupiga ile drop, inaitwa drop. Yaani akupiga pazia.
Mm. Yani umebaki mweupe.
Yaani wewe ile sauti kama inamtoka mwake, ilikuwa inamtoka kwake yeye.
Yani
Ule mtu anatoka kule anakuja kumtunza yeye. Sasa wewe unakutana na kupiga oko na wewe unapiga nyimbo nzima. Wewe jiulize nyimbo kama Mede ya Fally Ipupa ama nyimbo kama Coco Chanel ya kwangu mimi niko naimba tu, afu niko na mtu fulani mimi anakuja kutunzwa.
Mayday. Eh.
Sasa kama wewe una imani pale, ukishaona vitu kama hivyo, sikiliza, ukishaona vitu usicheke mwanangu. Ukishaona vitu kama hivyo, hauna ile nia ya kusema kama nipige na mimi sasa zile raka zile, yani nipige zile dua za kwangu.
Eh. Mm.
Imradi muoneshe, kwa sababu nguvu ya Mungu ni kubwa sana.
Yes.
Ukikuwa na ile imani ya kusema kama huyu mtu kisa anifanyie hivi, ngoja na mimi niende kumwikalia sasa magoti chini.
Mm.
Ukipata ile nguvu na ukipata ile imani, utakuwa strong kwenye muziki na kila mtu atakuchukulia wewe mchawi.
Mm. Mm.
Lakini ukiona kama yule vyenye anafanya, huyu kwa ananifanyia hivi, ngoja na mimi niende kwa mtu fulani.
Mm.
Sasa utafika tu kule ule mtu atakwambia, unajua, kuna mtu fulani pale, sio uko huko naimba tu yule, nipatie kumzidi.
Mm.
Sasa kupatia kuzidi, wewe unaona kuja kule sasa, mnaanza kugongana. Nyote si mna panya zinajuana sasa kwenye mikia sasa.
Yeah. Eh.
Sasa mkishatoka pale mnaona huyu sometimes anaona yake inashuka, huyu atakwambia vunje huko, unaona vunje huko. Ndio unasikia sasa watu wanakuja kiasi kwenye ushirikina sasa wa hatari.
Mm.
Alafu ule ushirikina wa hatari sasa unafanya nini? Unakuja kukutana sasa sometimes nyote mnakuwa hamna lolote lile. Uchawi unakuwa dogo dogo. Lakini kuna watu wengine sasa sio uchawi, ni namba. Kama ile ya P Diddy si namba hiyo.
Yeah.
Ni connection. Kama ya P Diddy ni connection.
Ni namba tu zile.
Waende kwa mama mmoja hata Mbagala kwa kule manyumba tiwa, yani pale unaenda kabisa unatafika sijui sehemu fulani, yani ile maelekezo bwana utafanya hivi utafanya na utadumu utakuwa miaka.
Ah, maelekezo tu. Mm.
Iko hivyo. Yaani tunaweza sema kama kwenye mpira na kwenye mziki sio kanisa, sio msikiti, ni imani yako tu.
Mm. Sio msikiti, ni imani yako mwenyewe.
Lakini vipo vile vitu. Iwe kwenye mpira uchawi upo, iwe kwenye mziki uchawi upo.
Mm. Mm.
Ila imani yako tu inakutumaje?
Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine anasema bwana mimi najua Mungu alikomalia, yani alikomaki Mungu.
Mm.
Hata ukuje vipi. Na afu wale watu wanakomaki Mungu hivyo, mchawi yuko hivi.
Mm.
Kama anakuroga yule, anaweza kwa wanafanyia ushirikina, anaona wewe haonekane kule.
Mm.
Mganga anamwambia, "Wa, huyu mshirikina sana. Yaani wewe anakuzidia mpaka namba huyu. Sio unaona haonekane hapa." Wewe sasa kila siku ukirudia kule unaanza unamfungia tu ule uso. Anakuwa anamwangalia kwenye stage. Au uelewe mwenzako unaona huyu vipi? Kumbi wao hujui chochote, haujui kushika hata chochote kutokana na Mungu wako tu anakuokoa. Wakati wanataka kuweka kwenye ile mabeseni yao akuone mle uko tu unapita hivi.
Eh.
Maogopo unapita hivi, unaruka hivi. Sasa unaona akole kule, akirudia huko anakutana wewe wa watu haujui Mungu tuko na kuepu, anakuchukia sasa, anakuchukia na kuona anaambia watu huyu mchawi huyu.
Mm. Mm.
Huyo mchawi. Unaona mtu anakuchukia na wewe na unajua wewe mwenyewe anachukia kwa nini?
Mm.
Nyota. Ingine ni nyota, ndio unaona manyota kina Max Nzengeli.
Mm.
Akifunga goli anakuonyesha tu pasta wake.
Mm.
Au vipi?
Kamaliza.
Anakuonyesha, hajakuonyesha mtu yeyote, anakuonyesha pasta.
Mm.
Huyu pasta wangu na mliona tena anaenda kanisani.
Mm.
Pasta kamwekea mkono na kamwambia wewe, nakwambia mwaka msimu huu utakuwa vizuri.
Mm.
Yaani kila kitu ni imani baba.
Mm. Mm.
Na mimi sikatae kama wewe unafuata masharti ya babu, fuatilia masharti ya babu vizuri.
Mm.
Na kama uko mcha Mungu, fuatilia cha Mungu vizuri, kwa sababu Kaisari ya kwake Mungu.
Eh, ya kwake.
Siwezi nikasema eti mimi nakuja hapa nikupige vita nikwambie kwa sababu unafanya vitu vyako vya kishirikina. Uache.
Acha. Ah.
Kila mtu na imani yake, lakini papa papa kule juu.
Kila mtu na imani yake. Eh. Eh.
Wakati sasa ile TV ya Mungu, kuna TV ya Mungu atawekaga kule juu hiyo. Yaani ile TV anza kurudisha mpaka utotoni. Wale huko pale na malaika sasa. Huku tunasema sisi huko na mascot.
Eh.
Sasa sio polisi wao wa Central, sio polisi wao sio wa Segerea.
Mm.
Pale sasa na wale mapolisi wa Mola sasa.
Mm.
Alafu pale sasa kukalisha sasa chini sasa. Ndio nakuwekea sasa TV yako wewe na wale tu. Unaona sisi ulizaliwaka wewe. Unaona sisi ulienda anakuwa kosa si kosa ulifanyaka. Ah, Mungu, isa nani? Kwa hiyo ulikuwa unajua ulikuwa unafanya, ulikuwa unajua sasa ile makosa pale. Ulikosa kosa sasa wewe unakwenda kwenye mbagala mbagala. Wewe shuka. Akimoto nao kiko chini tu kinapepea tu hivi sasa. Hiyo kila subiria wale watu. Na sisi tulikuwa mcha Mungu tunafanya nini? Kama nilikuwa kwa cha Mungu naenda zangu.
Tunapepea tu. Eh.
Kama nilikuwa mcha babu
Mm. Chini.
chini huko. Na ndio maana unaona watu wenye wanafariki hawajeleke wanaendaga wapi?
Unadili na moto wako. Mm.
Secret iko kubwa, Mungu sio wa kuchezea baba. Mungu sio Asumani, tumimani tu.
Kabisa.
Kwa sababu hata ukienda kwa mchawi, mchawi anakuambia tumuombe Mungu.
Mm.
Ah, so yo mchawi unaniambia vipi tena tumuombe Mungu? Si bora nikalie tu Mungu nimpigie magoti mimi mwenyewe atanisaidia. Ya Mungu afike pale pale.
Eh.
Mungu atupatie sisi binadamu. Hivi unajua hivyo?
Mm.
Mungu atupatie. Mungu anatukopesha.
Okay.
Mungu anatukopesha, amini hicho baba. Mungu akupe hata siku moko, hata siku hii moko Mungu anakukopesha ukidedi tu. Ukiingia mle shimoni wi peke yako. Hivi vingine vinabakiwa hata mdogo wako ataendelesha. Lakini kitu muhimu kwa binadamu tunashindwa kujua kitu cha kuheshimu sana.
Eh.
Unajua ni nini?
Mm.
Kitu cha kuheshimu sana kwa sisi binadamu.
Mavazi.
Nguo. Baba, magari ulikuwa nayo, manyumba ulikuwa nayo, kila kitu utalese, utaacha. Cha kushuka nacho mle tu suti yako ama sanda. Ndio maana Mkongo anapenda kuvaa forme papa, kuvaa. Kuvaa. Wewe Mkongo? Kuvaa. Hiyo ni kitu ya heshima, nguo ndio unashukaga nayo kule. Kuna mtu anaweza zikwa uchi.
Hakuna.
Ukizikwa uchi yani ulikuwa una familia. Yaani walikuokota tu, hata wakikuokota atakufunika hata kitenge cha mtu fulani tu. Ile kitenge ni nini?
Eh. Ni nguo.
Ah.
Mm.
Ndio mtu unasikia tu eti yani vaa nini? Uvaa nini? Uvaa nini? Nguo ndio kitu kinakuweka wewe.
Vaa.
Ndio kitu cha kurespect, ndio cha kuingia nacho mle. Alafu kisha kutana kule chini sasa ndugu yako kishaoza kule ni nywele tu. Alafu nywele nywele tunapeleka kila siku saluni kata, kata.